Swala hili muhimu sana. Hili swala ni muhimu sana. Naweza kumfata imamu kwa kupitia chombo cha televisheni ama hata redio. Haifai kwa sababu kadhaa. Haifai kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza, TV kwa sasa umeme upo, umeme ukatika, sijui utamfuata imamu gani. Luku ipo, ikiisha sijui utamfuata imamu gani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, masala ya TV yako tofauti. Tunaamiliana na kadhia ya TV na tunayafahamu vizuri. Hichi ambacho kwamba unakisikia wewe saizi sicho anachokisikia mtazamaji pale. Kuna masekunde kadhaa yako nyuma, kwa sababu mpaka itoke hapa ipelekwe mpaka katika kwenye mashini za kurusha katika anga ndio ifikie watu katika TV. Ni process ambayo kwamba inachukua masekunde, sitasema madakika, mpaka kufika katika ile TV. Sawa? Sasa wewe kwenye TV unasikia Allahu Akbar ya rukuu, lakini huku msikitini imamu pengine yuko katika sujud. Tuko pamoja, sio? Kwa hivyo atakuwa amekutangulia imamu na raka mbili za vitendo, na haifai katika shurutul qudwa. Sheikh Abbas ametaja masala muhimu, masala ya swala kujua, sijui arkani, sijui sunan, hayat, sijui shurutu siha, muhimu sana kuyafahamu. Ukirudi katika mlango wa fiqh, katika shurutul qudwa, ili mimi ni swali maamuma nyuma ya imamu, kuna masharti. Katika yale masharti sifai kumtangulia wala kuchelewa kuwa nyuma yake kwa rukni mbili za vitendo. Yani imamu amerukuu, mimi bado nasoma Fatiha. Imamu amekuja katika i'tidali, mimi bado nasoma Fatiha, niko kwenye kiamu. Amekwenda katika sijida, ishavunjika kudwa, siko tena maamuma mimi, nafaa kuswali kivyangu, sisabiki kwa ni maamuma, siko katika jamaa. Sasa kule nyumbani unasikia Allahu Akbar ya rukuu na rukuu, na huku unayemfuata yuko wapi? Pengine katika sijda ya kwanza ama ya pili. Kudwa imepotea. Jambo la tatu, kumfuata imamu haifai kuzidi dhiraa 150. Dhiraa hii ndo dhiraa 150. Sasa dhiraa 150 uangalie kwa vipimo vya mita itakuwa ni mita ngapi? Sasa huyu ambaye kwamba atoka kilomita 40, sio mita, kilomita 40, hizo si dhiraa 150, Labda dhiraa 1000 ama maelfu ya dhiraa na laki labda ya dhiraa. Naam, shukran. Tupo pamoja. Jamil. Swala lingine katika fiqh, hufai kumfuata imamu ikiwa kumfikia kwako tampa mgongo. Hili swala muhimu sana na siku hizi baadhi ya misikiti imeanza kukosea katika ujenzi, hasa inapokuwa kuna sehemu za juu kuswali. Yani pale panapowekwa ni juu, chini hapatoshi, ili aweze kuswali yule bwana kumfuata imamu. Shona, ona hichi kipande cha uwazi hapa, hichi muhimu, usifunge msikiti wote juu, kuwe na nafasi. Katika masharti ya kufuata imamu, usimpe mgongo. Nini maana usimpe mgongo? Yani unaweza kufika kwake bila ya kumpa mgongo. Yani ima uende kifuafua ama uende kwa ubavu wa kulia ama kushoto, lakini uweze kumfikia imamu bila ya kumpa mgongo.
Mgongo.
Kwa hivyo hata kama ni hapa nyumba ya pili hapa, sawa, hapa tu nyumba ya pili, sipo ndani ya dhiraa 150, na anasikia sauti ya imamu, anaweza kumfuata. Lakini ikiwa mlango wa nyumba upo hivi, una fesi hivi, yani ili atoke anampa imamu mgongo, haruhusiwi kufuata jamaa ya hapo. Tumfahamiana inshallah.
Kwa hivyo katika njia zote hizo zinathibitisha kuwa kuswali nyuma ya TV ama kuswali nyuma ya redio haisihi, eh? Haifai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.